Hii hapa ni listi ya wachezaji wapya waliosajiliwa Yanga pamoja na kiasi cha mishahara wanayolipwa kwa mwezi. Bana, hii ni Storyline TV. Kama ndio mara kwanza unajiunga nasi, basi nikukumbushe tu, hii ni sehemu pekee ambapo sisi tumekuwa ni watu wa kutoa habari zenye umakini na zenye uhakika zaidi na ambazo zimeweza kufanyiwa vipimo vya hali ya juu na kuweza kuwa vinafaa kwa ajili ya afya yako ya masikio. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kusikiliza kwa umakini kiwango cha mishahara ambacho wachezaji hawa wapya waliosajiliwa na klabu ya Yanga wanalipwa kwa mwezi. Tukianza na mchezaji ambaye usajili wake ulikuwa na mvutano wa hali ya juu na wa kiwango sana. Hapa anamzungumzia Clatous Chota Chama kutokea kule katika klabu ya Simba. Mchezaji huyu rasmi sasa amesajiliwa na Yanga na kiwango ambacho analipwa yeye kama mshahara kwa mwezi ni kiwango kikubwa sana, takribani milioni 52 kwa mwezi. Chama huyo analipwa kiwango hicho cha pesa milioni 52 kwa mwezi. Mchezaji mwingine wa klabu ya Yanga ambaye ni mpya amesajiliwa, huyu si mwingine bali ni Prince Dube. Prince Dube huyu ni mchezaji ambaye awali alikuwa akicheza katika klabu ya Azam na aliweza kuomba kuvunjiwa mkataba wake, lakini mara baada ya kuweza kukamilisha taratibu zote sasa Yanga Africa waliweza kumsajili mshambuliaji huyu kutokea katika klabu ya Azam FC na kiwango anacholipwa kwa mwezi kama mshahara wake ni milioni 24. Prince Dube ukavutiwa na maokoto pale Yanga analipwa milioni 24. Mchezaji mwingine ni Khomeini Abubakar, huyu ni goalkeeper kutokea katika klabu ya Ihefu ama sasa hivi inakwenda kwa jina la Singida Big Black Star, na huyu analipwa kiwango cha mshahara wake ni shilingi milioni 5. Goalkeeper huyu analipwa kiasi cha shilingi milioni 5. Mchezaji mwingine ni kiungo huyu ambaye anakwenda kwa jina la Azizi Andambwile. Azizi Andambwile mara baada ya kuweza kusajiliwa na timu ya wananchi Young Africans, kiwango chake cha mshahara ambacho yeye analipwa na klabu hiyo si kingine bali ni shilingi milioni 5 za Kitanzania. Naye huyu analipwa shilingi milioni 5 za Kitanzania. Bana, mchezaji mwingine ambaye ameweza kusajiliwa na miamba hii ya soka kutokea hapa nchini Tanzania, naizungumzia Young Africans, ni Boka Shadrack. Huyu anakwenda kwa jina la Boka Shadrack, ameweza kusajiliwa na Young Africans. Boka Shadrack huyu anatokea katika klabu ya TP Mazembe na ni mchezaji ambaye alikuwa akiwindwa kwa hamu kwelikweli na timu ya wananchi, na kiwango ambacho analipwa kwa mwezi ama kiwango ambacho mchezaji huyu ameahidiwa kulipwa kwa mwezi na watu hawa wa jeshi hili linapenda kujiita jeshi la kijani, jeshi la kijani, basi Shadrack Boka analipwa kiwango cha shilingi milioni 9, milioni 9 ndiyo kiwango ambacho mchezaji huyu analipwa kwa mwezi. Bane, ni maokoto ya kukata na shoka. Sasa hiyo ilikuwa ni listi chache tu ya baadhi ya wachezaji ambao Yanga wameweza kuwasajili. Kumbuka Young Africans wanafanya tu maboresho ya hapa na pale, lakini wachezaji wengi ni wale wale tu ambao tayari wameweza kuongezewa mishahara yao, lakini wachezaji waliosajiliwa mpaka sasa na Young Africans bado ni wale wale, hawajaweza kuongeza idadi kubwa sana, isipokuwa ni wachezaji wale wale tu wachache ambao wamekuwa wakiwasajili. Na hiyo ndiyo ilikuwa ni listi yetu chache ya wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa Yanga pamoja na kiasi cha mishahara ambayo wanaingiziwa kwa mwezi. I hope kuna kitu umeweza kukipata ndani ya Storyline TV kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo.